Leo tulilala na 190, kesho tunakuwa na 200, leo tunakuwa na 205, leo tuko na 210. Sasa hiyo nchi ndugu yangu, ulijipanga leo na ka 20,000 kako leo kwamba utanunua ndoo mbili ya mahindi, kesho unajikuta kanakuwa na bei ya ndoo moja ya mkaa. Utaishije na watoto?
Lakini wanabiashara, raia nzima wamekuwa wakilaani ni nyinyi wanachama au wa upinzani au wa wingi wa urais ambao mnafanya masuala yanakuwa ngumu kutokana na siasa yenu inayoelezwa kuwa ni siasa mbaya, na imefanya hata dala leo zimepanda kupita kiasi. Maisha ya umma yapo mbaya sana kutokana na hali yenu ya siasa mbaya, siasa ya kutokuelewana, siasa ya kutaka kila mmoja kujilimbikizia nusu ya mali ya Kongo. Madai hayo ya umma yana nafasi yapi?
Mimi kwa kweli madai yao ya umma yana nafasi kubwa sana. Kwa kweli nitawaongoza tu kwa kusema yale madai wailenge kwa kikundi fulani tu ambacho kinaisumbua hii nchi. Na sio kikundi kikubwa sana, ni kikundi ya watu wachache sana ambao wako katika hiyo genge la FCC. Ni watu ambao ukiwachunguza sana ni kama vile hata damu ya binadamu hawana. Hayo kwa kweli hawana kosa lolote. Kweli ni vuguvugu la kisiasa tu ndio linalosumbua maisha ya wananchi. Ni genge la watu wa FCC ambao hawana upendo na wananchi wao.
Wadogo sana.
Kwa kuwa wao wanarizika, wanaishi, wanakula, wanalala vizuri, kumbe hii yote yanayopitika ndani ya nchi hawaioni tena kuwa kitu. Ni huko ndiko tunakolenga sisi malalamiko yetu wote.
Nikirudi, kwa nini useme FCC? Kwa sababu leo serikali ya Kongo inaundwa na FCC, inaundwa na CACH, inaundwa na upinzani, inaundwa na wingi wa urais.
Na taja FCC kwa kuwa leo tu umeniambia juzi kutu hapa kwa nini UDPS imeenda katika maandamano. Ina maana katika muungano wao ule wanaona ndani kuna mkono ambao hautaki kuenda katika kusaidia raia. Kumbe sisi kwa kuwa tuna hiyo mbinu ya kutafuta kusaidia raia hata kwa unusu, hawa watu sio wazuri. Nikifikiria maandamano ya UDPS inawalenga watu wa FCC ambao ni wenzao, ni wenza katika muungano wao. Mimi nikifikiri ni hiyo.
Katika tarafa Moba ambako pia kuna mabunge ambao wamechaguliwa, mabunge wa upinzani, kuna mabunge wa wingi wa urais, lakini bado raia wanaendelea kutoa machozi kusema kwamba hakuja kuwa hata jibu kutoka kwa serikali, kutoka kwa mabunge au wa upinzani au wa wingi wa urais, barabara mbaya, makazi hakuna. Unadhani hapo kosa ni wingi wa urais ama kosa ni upinzani ama mabunge wenyewe ambao wametumwa na raia wa tarafa ya Moba wameshindwa kutetea kwa ajili ya tarafa ya Moba?
Baba, utateteaje nyakati wewe uko mmoja ndani ya watu 100? Wabunge waliopita Moba ni wabunge wa upinzani, na wapinzani ni wangapi ndani ya hiyo genge ya wabunge? Tukifanya hesabu za kawaida, wapinzani wamo kama ni 100 na nyakati wabunge wa wingi wa urais wako kama 300. Na hiyo sheria wala hiyo malalamiko yako ambao wewe utakaoipeleka mule wao waisikie, ili wewe upate suluhu ya kusema itakufaidisha wewe na kupatia kavumo wewe, waikubali wao ni ipi? Raia zetu wanatakiwa wao wanaona kitu hichi kinasumbuliwa na wingi wa urais. Kama leo tunamkataa Ronsard Malonda ni kwa kuwa yeye ndio aliyeteua watu, tuseme kuteua wale wabunge.
Provoke.
Ameteua watu. Tumemfuata Bwana Eliezer Tambwe siku ile bungeni, anasema ndugu zangu wananchi, wapo mabunge huku tangu bunge lilianza hawajapitaga hata bungeni na hatuwajui hata sura. Ina maana waliteuliwa. Kazi zao kwenda benki tu kuchukua pesa na kuondoka zao kwenda manyumbani kwao. Au jana ni wabunge wa aina gani? Ili vote ikija ndio wanasema wao wamevote pour ou contre. Si ni vurugu hizo ndugu zangu.
Hapo raia wataelewa nini wakati mnapozungumza kama wapinzani hivi?
Leo
Kwa sababu wao wanasema hakuja kuwa hata majibu yoyote kutokana na uchaguzi ambao wamepiga mwaka wa 2006, mwaka wa 2011, uchaguzi wa mwaka wa 2018. Wamekuwa wakidaia kwamba hata mwaka pengine ujao wa 2003 hawawezi kupiga kura kwa sababu wameona kwamba hakuna mafanikio yoyote kupiga kura.
wana haki tosha kabisa ya kusema hivyo, kwa kuwa jibu litakujaje? Raia kweli wanataka mabadiliko, lakini huku kuna genge la watu hawataki mabadiliko, na ni hao ndio wanaopewa uwezo leo wa kupika kila kitu. Wao uone tu kadiri gani Ronsard Malonda amepelekwa mpaka kufikishwa huko.
Amepelekwa mapepo tu kwa kuwa tena atufikishe huyo mwaka wa 2023 kuunda tena wengine ambao watatoka katika maisha haya haya. Ni hapo sisi tunasema hapana, hatuwezi kukubali. Hata dakika ya mwisho hatuwezi kukubali. Kwa yani katika hali zote zile, kama ni damu zetu zitamwangika, hatuwezi kukubali.
Haiwezekani.
Tumemsikia Moise Katumbi Chapwe akiitisha raia wa Moba kusema kwamba waandamane kwa sababu ya kupinga uongozi mbaya wa serikali, kwa sababu ya kupinga sheria ya Minaku na Sakata, pia kuchaguliwa kwa Ronsard kwenye kiti cha tume huru ya uchaguzi, akisema kwamba kuna vyombo sawa magari imeletwa hapa kwa ajili ya kutengeneza barabara, lakini mwenyewe Moise kasema kwamba hizo pesa zimeenda wapi kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa nini Katumbi aseme hivyo na ni yeye mwenyewe ameweza kuyaleta magari hapa, na hakika magari hayafanyi kazi, mwenyewe ameiba pesa? Ama unadhani ameita huo ujumbe kwa watu kwa nini?
Ujumbe wa watu wameita kwa kuwa sisi wenyewe ndio tunaoteswa. Katumbi ana njaa, Katumbi ana pesa zake, Katumbi ana uwezo, lakini anachokililia ni maisha ya wananchi ibadilike. Kweli magari ameileta hapa enzi zake zile, alikuwepo gavana wa jimbo, gari zilikuja hapa.
Mara tano.
Haijafanya hata kazi moja, lakini gari hali yake yenyewe unaifahamu. Sasa leo tumepata decentralisation, tumekuwa upande wa Kalemi, gari zilikuwepo hizi. Je, lini ilinunuliwa hata mafuta ya kukarabati barabara? Hamna. Ni hapo tunasema hivi sasa tunakumbuka enzi zake au tunakumbuka enzi zetu tulionazo hapa? Enzi nzuri ni ile iliyokuwepo, kwani tulipata hata na gari. Tulikopata hela ya gari na ya mafuta ingekuja, lakini vyote hivyo hamna.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Na mpaka hii kufika kuita maandamano ni kuhimiza conscience ya wananchi kwamba tuamke, tusibakie wa kulala. Juu leo tukibakia tumepumbazika, haya maisha tutayaishi kama vile nguo zetu tunazozivaa zimetuzoea. Tutayaishi anzia leo mpaka awali, maisha yatakuwa ni haya. Tutakuwa ni watu wa kulia tu. Leo hakuna kilichobadilika, leo fulani ameingiliwa, leo fulani oh Zambia imekuja.
Wewe
Tumekutoka kutoka nchi kubwa sana, nchi yenye uwezo, nchi inatakiwa iogopewe Afrika nzima ya kati, lakini leo
Kwa nini hamfanyi maandamano juu ya Zambia ambayo imeshasomba eneo ya udongo wa Kongo na nyinyi mnafanya maandamano na Ronsard?
hatuwezi kufanya maandamano kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya Zambia imesomba nchi. Kama leo wewe mbaba unakubali mtu atoke nje aje abaki mtoto wako ndani ya nyumba, ina maana wewe mwenyewe uko responsible. Baba leo unakubali tu mwizi ameingia, wewe huyu ni mtoto wako, sema ndio, asema nakuomba upite naye mtoto wako, ufanye naye tendo la ndoa, na wewe unafungua direct unatenda tendo la ndoa na mtoto wako, baba huyo.
unatimiza.
Kisha kesho unasema nimetenda, shuko mpumbavu. Uongozi sisi ndio tunaupiga jiwe. Hatumpigi Zambia jiwe. Zambia ametuona tuko wabovu. Ana takosa.
Anakosa zambi.
Yaani hata Kalemi atafika kwa kuwa anajikuta au Wakongo ni wabovu anzia kichwa hadi miguu. Ni kwa maana sisi tunahimiza kule kuna kutoka vichwa kule kutengamane ili kesho tupate waongozi wazuri watakao kinga nchi yote isivamiwe, maisha ya wananchi ibadilike, wafanyakazi wa serikali walipwe, mapolisi wenyewe wanaotupika mabomu walipwe, wawe na mshahara mzuri, maisha mazuri.
Wawa.
Ni hapo.
Kujua anaanzia wapi na anaishia wapi.
Na wakati mmefanya maandamano mmekuwa na kibarua ambacho kinaitwa kwa Kifaransa memo, ambao imeweza kupelekwa kwa viongozi wa tarafa ya Moba. Mnadhani madai yenu yaliyomo ndani yatachukuliwa kwa maana?
Baba, yachukuliwe kwa maana, yachukuliwe kwa maana, lakini sisi tumeyafikisha kwa niaba ya taifa ya wananchi wote wa Moba. Tumeyafikisha, tumejipa moyo, tumetoa uoga, tumesema leo sisi tutaifikisha haya madai kwa waongozi. Waongozi wenyewe na wenyewe tuna waofu hofu, wengine wana mbinu kama vile ya kutokutaka mabadiliko, wapo kwa kuwa wako kwenye madaraka.
Ndio.
Ni hivyo tu.
Sasa nini kitu watu wataelewa kutoka upinzani Lamuka hivi sasa kwenye tarafa ya Moba na kwenye maeneo ambapo watu wanawasikiliza baada ya maandamano yenu kuvurugwa na polisi wa taifa katika tarafa ya Moba?
Tunaomba wananchi wakae macho, wasipumbazike, wakae macho muda wote. Wito wengine utakuja, tuwe wepesi kukubali wito, maana haya maisha tunayo yaishi sio maisha ya mwananchi wa kawaida. Kumbe anayeteswa ni mimi, ni yeye, ni yule. Ili Tupate mabadiliko, inatakiwa sisi wote tuamke kwa pamoja. Ni kwa maana tunawahimiza wasibakie wenye kupumbazika kusema maisha yetu ndiyo haya haya. Hakuna mtu aliyeumbwa kwa ajili aje ateswe duniani huku na mwingine apate utajiri. Utajiri tunautafuta wote. Kumbe kutafuta utajiri ni kuamka sisi wote kwa pamoja, na kutafuta mabadiliko ni sisi wote kuamka kwa pamoja. Tunawahimiza na tunawaomba wabakie chonjo, wasipumbazike, ili siku lingine waongozi wakiita maandamano waamke kama walivyotaka kuamka leo, licha ya kuvurugwa na hao wanajeshi na
Tuwe imara.
Lakini pengine kwa kumaliza, imeshaelezewa kwamba maandamano yenu yameshindwa, serikali imeweza kwa sababu imeonekana kote nchini, jimboni, mkoani Tanganyika na katika tarafa ya Moba mumevurugwa.
polisi. Hapana, tujashinda.
Sarai ya jishinda.
Tumeweza sisi upinzani tumeweza, kwa kuwa mbinu zetu zimebainika kwamba hiki ndicho walichokuwa wanakitafuta. Iwe jimboni wamepita, kwa kweli wamevurugwa na jeshi na polisi ambao wanatumikishwa tu bila kujua nini nini wanachokifanya. Kama vile vile hapa hapa tumevurugwa na jeshi na polisi ambao pia vile vile hawajui ni nini wanachokifanya. Wao wanapelekwa kama vile vibaraka, lakini tunawasamee kwa kuwa hawajui wanachokifanya. Kesho tunawaomba na wao pia watafute mabadiliko yao juu hawatakaa kukaa katika jeshi la polisi, hata kiwanja hana. Jeshi la polisi hata gari ya kutembelea hana.
Meme pasha yake haijui.
Na pension atakayopata katika maisha yake ajui. Sasa ni jeshi la polisi gani hilo? Ni jeshi gani hilo linaloenda katika kushabikia tu watu waendelee kuongozwa katika maovu? Hapana, tunawahimiza na wao pia wachukue conscience ya ubinadamu. Wao wanajua kitu tunachokifanya kwa kweli tunatumwa. Kwa kweli hiki kinasaidia raia. Je, mimi mwenyewe natumwa hata kama ni service commande, nani faida yangu humu ndani nini? Nicho tunawaomba na wao pia. Na wenyewe ipo siku kama vile Sudani. Sudani si ilikuwa hivyo hivyo, leo wanaandamana, leo wanafukuzwa, lakini ipo siku jeshi na yenyewe ilisema hiki kitu hatukikubali.
Trop c'est trop.
Rais toka, jeshi litusaidia. Kumbe tunawaambia na wenyewe wachukue conscience ya kujua hii nchi kama ilivyo inaenda na uongozi mbaya. Wasikae tu kwa vibaraka kwa kutumwa tumwa ovyo ovyo kupiga ndugu zao raia mabomu na vinginevyo na kutupika risasi. Hapana, watafute na wenyewe mbinu siku moja ya kuamka kusema tusaidie hawa raia, wanachokilalamikia ni nini? Kongo ina kila kitu, ina mali zote. Kwa nini Kongo isibadilike? Wenyewe na wenyewe pia tuko tunawasonta vidole kuwa kuchangia sisi kutokueleweka, sisi kutokusikilika katika ngazi za juu.
Ndio maana tunamwambia hatupendi. Aondoke Malonda eh. Aondoke. Aondoke Malonda Huseni. Aondoke. Aondoke Malonda eh. Aondoke. Aondoke Malonda Huseni. Aondoke. Ndio maana tunamwambia aondoke. Ndio maana tunamwambia aondoke.
Ni hapo natimisha mahojiano na mwisho wa habari. Na washukuru wasikilizaji na watazamaji wa runinga Leo Njo Leo kwa kuwa pamoja nami. Namshukuru pia director wa runinga Bulamba Odon kwa kunipa nafasi hiyo na Ibwala Ikoni Shambu kwa mafanikio. Na mimi naitwa Isidoro Kashule niliwaletea habari hiyo kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.